Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Namwita mtumishi wangu wala haniiti, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni chukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni, yakachorwa kama mwamba milele, kwa kalamu ya chuma na risasi. Lakini mimi, lakini mimi, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mgeukie jirani yako, mpe mkono namna hii, mwangalie machoni pake, mwambie mtetezi wangu yu hai. Mwambie hujasikia. Mwambie nimesema hivi, nimesema hivi, mtetezi wangu yu hai. Waweza kuketi. Maisha ya mwanadamu yanapita katika hatua nyingi, na Biblia inasema Mungu hutangaza mwisho wa maisha ya mwanadamu tangu mwanzo. Biblia inasema ya kwamba uhai, uzima, baraka Mungu amekwisha ziachilia na zinakutangulia. Katika kitabu cha Efeso 1:3 Biblia inasema baraka zinakutangulia. Katika Torati 30:19 uzima amekuwekea mbele yako, baraka amekuwekea mbele yako. Lakini dunia hii na mambo unayoyaona, mali unazoziona, vitu unavyoviona, kwa sababu ya dhambi haviko chini ya miliki ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye hana Yesu Kristo, mwanadamu ambaye hakuyafua mavazi yake kwa damu ya mwanakondoo, hana umiliki wa uhai wake, hana umiliki wa mali na fedha na chochote. Wakati Adamu alipotenda dhambi, alipoteza umiliki, alipoteza utawala. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu, na kama unavyofahamu mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Alimwambia mwanadamu, zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala. Dhambi ilimfanya mwanadamu anyang'anywe na shetani umiliki wa kila unachokiona. Ndiyo maana katika Mathayo sura ya 4 na katika Luka sura ya 4 Biblia inasema shetani aliongea na Yesu ana kwa ana katika ulimwengu wa roho, akampandisha juu. Mstari wa 5 unasema akamwonyesha kwa sekunde, kwa dakika, miliki zote za dunia, akimwambia ziko chini yangu, ninazimiliki, na mimi humpa yeyote nimpendaye. Ikiwa utaniabudu nitakupa. Haleluya. Sijui, labda Biblia ya Kihaya ndiyo imeandika kwamba Yesu alimwambia shetani hapana, Ni mimi niliyoumba, ama ya Kinyakyusa. Lakini Biblia ambayo ni pumzi ya Mungu haisemi ya kwamba Yesu alimwambia shetani huna milki. Yesu alijua mwanadamu amekwisha poteza uzima. Alijua mwanadamu amekwisha poteza umiliki juu ya vitu vinavyotambaa juu ya nchi, samaki wa baharini na ndege wa angani. Yesu akamwambia shetani, ni kweli miliki ni yako, lakini hutasujudiwa. Ni kweli miliki ni yako, lakini umeiba. Kwa hivyo huna unavyoweza kunipa, hata kama unavimiliki. Huna unavyoweza kunibariki, hata kama viko mikononi mwako. Nami ninasema anayepaswa kuabudiwa ni yeye mmoja, jina lake ni Yehova Mungu aishiye milele. Haleluya. Ninanena na wewe ya kwamba mtetezi wako yu hai. Wale wanaotetewa na Yesu waseme amina. Wale wanaopiganiwa na Yesu waseme amina. Wale wanaokombolewa na Bwana waseme amina. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nami mchana wa leo ninasema unapiganiwa na Yesu Bwana, unapiganiwa na Yesu wewe, hujanisikia. Oh, haleluya. Ayubu anasema hata wale wa sirini, hata wale rafiki zake wamemgeuka. Elifasi katika sura ya 4 anamwambia, uliona mtu akiwa mkamilifu akapitia mabaya. Katika sura ya 5 anamwambia, mwite sasa Mungu kama atakusikia. Inawezekana unapita kwenye shida na taabu, lakini mimi ninakwambia hiyo ni ngazi ya kwenda kwenye utukufu. Maana Bwana ameamuru hayo yakupate. Watu watashangaa, watasema maneno, watakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo ambavyo Ayubu aliambiwa, kwa sababu alimuona akihangaika, akiteseka, akipoteza. Acha upoteze, acha utekeke. Sikiliza nikwambie, Bwana anaandaa mahali ambapo anasema amedondoka, mahali ambapo anasema hataanguka, hatatoka kwenye hili shimo, ndipo atakaposimama. Oh, haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, ninaunena mwisho wako ya kwamba ni mwema. Anajibizana na rafiki zake, anajibizana na mke, anasikia ng'ombe wamekufa. Mwingine anasema nimebaki mimi kukuletea habari, hata watoto wamekufa, kila kitu kikaondolewa. Kumbe ni Mungu ameruhusu. Ayubu hakujua ya kwamba shetani na Mungu alikuwa unaongea. Usidhani shetani ni mbaya kiasi hicho. Shetani hata leo anaongea na Mungu. Ukonisikia? Yaani uko kanisani hapa asubuhi nimenena kwa habari ya uwepo wa Mungu, unaomba hakujibu, lakini Biblia inasema shetani anaongea na Mungu, na shetani hayuko baharini, hayuko ardhini, hayuko angani. Shetani hajawahi kushuka chini ardhini, hajawahi kuishi baharini, hajawahi kuishi msituni. Shetani yuko mbingu ya pili, yuko kwenye lango la mbinguni. Yaani ukitenda dhambi anamwambia Mungu, angalia yule Joyce, kwani unasemaje? Au kusoma, Mungu anamwambia vipi, umetoka wapi? Haleluya. Wewe ulishaulizwa na Roho Mtakatifu umetoka wapi? Oh, haleluya. Kila kitu unachokiona hakina thamani kuliko roho yako. Mungu anaweza akaamuru kapoteza, lakini anataka kujitwalia utukufu. Oh, haleluya. Akamwambia shetani, nyumba waweza kuchukua kwa upepo wa kichawi. Akamwambia shetani, unaweza kuua, lakini thamani ya Ayubu
Roho yake, roho yake, roho yake umezuiliwa. Oh, haleluya, umezuiliwa kwa sababu baada ya hayo watajua ya kwamba mimi ni Bwana. Baada ya hayo, baada ya kutemewa mate, baada ya watu kumnena maneno ambayo wanaweza kumnena, baada hata ya watoto wa Boko Mnadani, wale wa Mwanjelwa, wale wa Peramiho, wale wa kule Kasulu, ukipita barabarani unasikia wanakucheka. Ukipita barabarani hata upepo ukivuma unadhani unanenwa wewe. Nina habari njema, oh haleluya, mchana wema ya kwamba mteteaji wako yu hai, jina lake Yehova, niko ambaye niko. Mpaka Ayubu anawaambia rafiki zake ya kwamba ninajua haya yametoka kwa Mungu, lakini sitamwacha, lakini sitatenda dhambi. Mimi nina hakika yu hai. Akasema hata akigusa mwili wangu, hata akigusa mwili wangu, pasipo mwili huu nitamuona yeye Yehova. Haleluya. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra, kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo aliyeinuliwa. Haleluya. Je, ulijua dunia ni vita? Je, ulijua maisha ni vita? Sikiliza nikwambie, yeye ambaye ni adui yako, yeye ambaye atakuchimbia shimo, oh naam, ni siku chache ataanguka. Anaweza akawa baba, anaweza akawa mama, anaweza akawa mke, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa rafiki. Nami ninasema haijalishi ni nani alikuweka miezi 9 tumboni, haijalishi ni nani unaita kwa jina lake, haijalishi ni nani amesema usipogeuka, usipokubaliana naye anakupa laana. Yuko mteteaji, damu yake inachuruzika milele iliyopita Golgotha, hata leo inamwagika. Oh haleluya, haleluya. Unajua elimu ya wanadamu, Biblia inasema ya kwamba kila kitu kilichoinuka, kila kitu kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Oh sikiliza, elimu ya duniani inasema ya kwamba utakufa masikini, inasema ya kwamba hautazaa. Elimu ya mbinguni inasema ninajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za usoni. Oh haleluya. Elimu ya duniani inasema kama ambavyo baba yako alikufa bila elimu, alikufa bila fedha, alikuwa ni masikini. Oh, ile ya mbinguni inasema yeye alikufa, Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, yeye alijifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Oh haleluya, haleluya. Elimu ya dunia inasema hauna vigezo. Yeye ndiye mtu ambaye peke yake Yesu mwana wa Mungu aliye hai anaweza akaondoa sheria na kanuni katika maisha yako ili uolewe na mwanaume ambaye watu watashangaa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili uketishwe kwenye kiti ambacho walihitaji mtu mwenye degree, na wewe ni darasa la 7. Ninayanena yasiyokuwa hapa ya kwamba yamekuwa, maana imeandikwa imani ni kuona bayana mambo yatendwa. Oh haleluya, maana ya mambo yasiyoonekana, anayeamini aseme hey! Wanaopiganiwa na Yesu, wanaotetewa na Yesu, wanaopiganiwa na Yesu. Sikiliza nikwambie, utakuwa umelala usiku, watakuja watu umelala fofofo. Oh, wanaotetewa na Yesu, majini yanashangaa, yanakuta moto. Watoto wanaopiganiwa na Yesu huko hospitalini, inatuma roho ya mauti, wanakuta kitandani hakuna mtu, wanasema yuko wapi? Wanapigwa upofu. Oh, wanaotetewa na Yesu wanakuja kwenye kibanda chako, wameleta roho ya chuma ulete. Wakifika wanageti hayaingii, wanavua miili yao, wanataka kuingia katika roho, hata hivyo hawawezi, wanasema tumekosea mlango. Oh, wanaotetewa na Yesu. Oh, ni nani ambaye yuko mahali hapa? Mungu Amenituma tena, imeandikwa yeye ndiye mchungaji wako katikati ya bonde la uvuli wa mauti, yeye anakupitisha, hautaogopa mabaya. Tena utaandaa meza mbele za adui, mbele za watesi, mbele za wachawi, mbele za watu wabaya, ili washuhudie. Yeye anayetetewa na Yesu aseme tatizo.
Unataka wakianza kusema na wewe useme. Wakianza kukuuliza Mungu wako yuko wapi, unatumia maneno mengi sana. Wakianza kusema tuliona wengi walikuja wakapita, waambie hayo maneno aliambiwa Yesu. Wayahudi, Mafarisayo wakisema wengi walikuja wakapita. Tatizo, unapiga kelele sana. Wanapokuambia kitu chema kinatoka Nazareti, unaumia. Wanaotetewa na Yesu, wanaotetewa na Yesu wanayachukua yote. Wanasema muda utafika, wanasema ninahesabu sekunde, wanahesabu muda, wanahesabu nyakati, wanahesabu majira.
Maana yeye Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Yeye anaweza akabadilisha nyakati zako. Nami ninamtabiria msichana mmoja, kijana mmoja, ya kwamba hizo nyakati zinapita, hizo nyakati zinapita, hizo nyakati zinapita. Nyakati za uchungu, nyakati za uchungu, za kukataliwa, nyakati za kupita katika umaskini, nyakati za kuonekana haufai, nyakati za kuambiwa ondoka, kodi ya nyumba haujalipa jana, chukua kilicho chako. Hizo nyakati zinapita. Ninamtabiria mtu mmoja hapa, oh haleluya, nyakati ya kwamba wenye nyumba wanadai, wenye nyumba wanasema kwa nini hukujenga. Hizo nyakati zinapita kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliyekubarikia alikubarikia toka ukiwa tumboni mwa mama yako. Haukuzaliwa Kasulu Kigoma, wala hukuzaliwa Kibamba Dar es Salaam kwa bahati mbaya. Ni mtu unayetoka mbinguni, umesheheni. Oh haleluya, nami naiona nyota yako ambayo imezuiliwa, ambayo imefunikwa, inaachiliwa iking'ara kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anapita kwenye mateso, ambaye anapita kwenye vifo, kwenye mauti, kwenye uchungu, kwenye kuharibikiwa, yeye aseme mtetezi wangu anaishi uhai. Haleluya.
Unajua sisi ambao tumeokoka tunajichelewesha wenyewe. Mgeukie jirani yako, mwambie unajichelewesha. Mwambie unajichelewesha. Mwambie, je, unajua wewe ni simba?
Nami nataka nikwambie, Yesu anaitwa mwanakondoo, mwanakondoo asiye na hila, mwanakondoo asiye na waa, mwanakondoo aliyepelekwa msalabani. Sikiliza nikwambie, aliitwa mwanakondoo kwa sababu Israeli walikuwa wakichinja kondoo, damu ikimwagika waweze kusamehewa dhambi zao. Aliitwa mwanakondoo ili aende juu ya mti wamchinje, anyongwe, atoe mwili wake, damu imwagike, upate kufunguliwa, upate kuokolewa, upate kuachiliwa, upate kuponywa, upate baraka, upate kuheshimiwa. Lakini sikiliza nikwambie, aliposhuka kuzimu alimfuata shetani. Hakuwa mwanakondoo tena, hakuwa mwanakondoo, alikuwa simba, simba wa kabila la Yuda. Akamwambia shetani, leta funguo za mauti na kuzimu, leta funguo za mauti na kuzimu. Usiwe muumini ambaye ukisikia wachawi unakwenda tu kama kondoo. Usiwe muumini ambaye ukisikia kuna chuma reti unakwenda tu kama mwanakondoo. Usiwe muumini ambaye ukisikia watu wanakurudisha nyuma unaweka kichwa. Sikiliza nikwambie, yeye aliye ndani yako ni simba. Kama unaanzisha biashara, wakikwambia mahali hapa watu wameshinda, unasema ninaunguruma katika ulimwengu wa roho. Kabla haujafungua duka wanaanza sikia sauti ya simba. Na yeye akiunguruma, yeye hari akiunguruma, hizi proclaim, hizi declaring your territory, anatangaza ufalme wako, anatangaza.
Ufalme wako, lia kama simba, unguruma kama simba kwa jina la Yesu. Kabla haujatokea wanasema Meshaki amekuja, Fredi amekuja, Segimana amekuja, Pendo amekuja, mpisheni apite. Amina, amina. Sikiliza nikwambie, simba sio mnyama, sio mnyama mkubwa, hamzidi tembo, hamzidi nyati, hamzidi twiga. Siku moja ninaangalia the geography. Oh, ninaona simba katika msitu, nyati wakubwa, nyati mmoja ni kama simba kama 3 4, nyati wako 10. Halafu simba kamshika nyati mmoja shingoni, ili auwe simba huwa anakwenda kwenye shingo. Kamshika nyati mmoja, hata hivyo anamlemea. Sasa manyati mengine 9 yanakuja, yani badala ya nyati aende amsaidie nyati mwenzake, amkanyage tu hata simba.
Unaona? Yani ndani mwake vinasema akinigeukia mimi.
Haleluya! Sema wakamatwe, sema wakamatwe, sema mimi ni simba, mimi ni simba ninayenguruma, ninakwenda kwa damu ya Yesu, ninakwenda kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wapishe, wapishe, wapishe njia yangu, safari yangu, huduma yangu, karama yangu, biashara yangu, wapishe. Yeye ni mtetezi. Yohana anasema katika Ufunuo sura ile ya 5, akaona vitabu 7, akaona mihuri 7 imefungwa, hakuna aliyeweza kufungua. Amenipa Yesu funguo. Fundo la kwanza lifunguliwe, fundo la pili lifunguliwe, la tatu lifunguliwe. Wanaoroga kwa mafundo wasikia. Nafungua la 4, nafungua la 5, nafungua la 6. Funguka, efata, funguka, efata. Ninalifungua la 7 kwa jina la Yesu.
Wakati Yohana anasema itakuwaje sasa, mambo yameshaharibika, mambo yameshaharibika. Akasikia mmoja mwenye uhai wanne kamwambia Yohana, uliletwa huko mbinguni ili ujue ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa yeye anayeitwa Yesu, yeye aliyetabiriwa, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, mwana-kondoo aliyechinjwa, hakuna linaloshindikana. Oh, ni yeye anazo funguo, anaweza kufungua hiyo mihuri 7 kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamnena Bwana ambaye anakupigania, akupiganie mama, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yanayotamkwa huwezi ukayafuta.
Hata ungepanda mara moja unakwenda Bunju, mara mbili Tegeta, Dar es Salaam, unawafuata waliko, wengine wako Kasulu, wamekusanyana, wameweka kikao wakaongea, unawafuata ya kwamba utafuta, hautaweza. Ninaituma damu ya mwana kondoo, ninaituma damu ya Yesu iwanyamazishe,
iwanyamazishe, iwanyamazishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na haijalishi ninasema, hata kama ni babu yako, maana wapo wanaoteseka, wanateseka, wanateseka kwa sababu wamewekwa kwenye mnyororo kwa damu ya vizazi na vizazi. Nimepewa mamlaka, ninalotamka ndilo linalokuwa. Nimepewa funguo, kwenye mashimo ninakwenda kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye milima ninapanda, mimi ni bulldozer. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, miti inaanguka, miti inaanguka, milima inasawazishwa, mabonde yanajazwa kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni mwana-kondoo kwa sababu alikukomboa, lakini Yesu ninayemhubiri sio mwana-kondoo, ni warrior, ni warrior, ni warrior, ni warrior, ni Bwana majeshi, ni Mungu wa majeshi. Oh, haleluya! Na yeye ameweka ndani ya
Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni moto. Sasa kwa nini tunakaa? Usiwe kama yale madhehebu. Mama Maria tuombee, akuombee nini? Mtakatifu Yosefu, sisi ni wafuasi wako. Mungu, wewe unajua nayo yapitia. Amenipa upanga mikononi mwangu, nikiamuru wafyekwe wanafyekwa. Amenipa damu mikononi mwangu.
Imeandikwa, hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Wafe wao wasiishi wanao. Bwana anawatuma waende mahala waliko Kusanyana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Macho yako hayaoni.
Unajua ukipatwa na mabawa ndio unajua hata yule rafiki yako wa karibu anaweza kukung'onga. Soma hiyo Ayubu 5:1. Huyo ni Elifaz anamwambia Ayubu. Soma, nani yuko hapa? 5:1. Wewe patwa na mabaya tu. Hata tu ufukuzwe. Umeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Ulikuwa na bajaji, ulinunua kwa mkopo, mnyang'anywa. Ulikuwa na duka, limefilisika.
Biblia inasema sura ya 5
Mstari wa kwanza, Ayubu
Mstari wa kwanza Biblia inasema, haya, ita sasa.
Ita.
Je, Yuko atakaye kujibu?
wewe una Mungu? Mugeuke jina yako, wewe una Mungu?
Wewe una Mungu?
Ita sasa.
Ita sasa.
Yaani rafiki yako. Huyu ni Elifaz anamwambia Ayubu. Rudi nyuma, soma sura ya 4 mstari wa 7. Huyu ni Elifaz anamwambia Ayubu, ita, wewe una Mungu?
Mstari wa 7 sura ya
Wewe si kila wakati unaenda kanisani wewe. Wewe una Mungu. Wewe unapiga kelele, wewe si mwana maombi. Ita sasa. Rafiki anamwambia Ayubu. 4:7 Biblia inasema
4:7. Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Ukianza mstari wa kwanza utajua haya maneno anasema nani? Ni Elifaz. Anamwambia Ayubu, kumbuka
Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Maana anamwambia Ayubu, una hatia. Mambo yako sawa. Umetenda dhambi. Na mstari unaofuata inasema
B anasema au hao waelekevu
waliokatiliwa
mbali wapi?
Ulimuona mtu ambaye ni mwelekevu wa moyo? Maana Biblia inasema Ayubu alikuwa mwelekevu wa moyo. Ulimuona wapi mtu anayemwelekea Mungu akakataliwa mbali? Hebu fikiria hayo maneno. Unaambiwa maneno hayo watoto wamekufa. Unaambiwa maneno hayo nyumba zimeanguka. Unaambiwa maneno hayo ng'ombe bila mali, bila mali, bila mali, Ayubu bila mali. Na sepa.
Ili ujue moyo wa mke wako, wa mume wako, wa ndugu zako, wa rafiki zako.
Pita kwenye matatizo, nenda kawaombe hata mkopo tu. Tulikwambia ufanyi kazi, unashinda kanisani. Sema neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha.
Oh, haleluya. Biblia inasema katika Ayubu 42 kuanzia mstari ule wa 10 ya kwamba Bwana aligeuza upepo, nami naugeuza upepo, upepo wa kaskazini, upepo uletao mauti, upepo uletao uharibifu, ninaugeuza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni upepo wa magharibi unaoondoa nzige, ni upepo wa magharibi unaoleta uzima. Upepo unabadilika. Oh, haleluya. Aliyekuwa na 2 anakuwa na 4, aliyekuwa na 5 anakuwa na 10, aliyekuwa na 100 anakuwa na 200. Oh, haleluya.
Marafiki wakarudi wakasema, utusamee, hatukujua. Biblia inasema akapata watoto wazuri, na hakukuwa na watoto wazuri dunia nzima wakati wake kama hao ambao Mungu alimrejeshea
kila kitu mara mbili. Sikiliza niseme,
Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana na yule shetani aitwaye Ibilisi.
Kwa maana kushindana kwetu,
kumbe kuna mashindano.
Kwa maana kushindana kwetu, kumbe kuna mashindano. Kuna mashindano kwenye hiyo sauti ya kwanza ya kwaya. Kuna mashindano kwenye ualimu. Kuna mashindano kwenye upako. Kuna mashindano kwenye kutenda miujiza. Kwa maana kushindana kwetu sisi hatutumii mikuki, sisi hatutumii uchawi, sisi hatutumii ulezi. Oh, damu ya Yesu inatutetea. Jina la Yesu.
Hatupigani katika ulimwengu wa nyama wa damu unaoonekana. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaiona damu ya Yesu Kristo inakwenda kwenye lile bwawa, inakwenda kwenye ule mti, inakwenda kwenye kile kijiji ambako kuna madhabahu, madhabahu inayoachilia roho ya mauti kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Inaachia, inaachia. Iko vita, vita ambayo imekufanya utekwe. Wapo watu waliotekwa hata fikra zao. Ndio maana Paulo anasema na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo.
Unashangaa mtu anavyoenenda, anavyotamka, ni yeye kweli? Unapigana na mume, kumbe ameibiwa, sio yeye. Fedha zinapotea kwenye biashara, unaulaumu anayeuza duka, unamtukana na kumwambia mjinga, hauna akili, zingekuwa ni zako ungepoteza. Kumbe yuko yeye alaye. Mimi natangaza watu hao wanaoleta machozi kwako wanakamatwa. Nimepewa search warrant, wanakamatwa.
Nimepewa arrest warrant na Roho Mtakatifu. Amenituma Bwana ninene kwa ajili yako. Haijalishi umekuja kwenye harusi, ninasema hivi, amenituma Roho Mtakatifu ninene na wewe ya kwamba atakutetea. Ikiwa utasema yeye ndiye Bwana, utalitaja jina lake, sio jina la Musa, sio jina la Mathayo, sio jina la mtume yote, jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ikiwa mtamruhusu atawale maisha yako, oh, na ukastahimili mateso, anakupitisha, watashangaa. Haleluya.
Unaweza kukuta hata kwenye ndoa ya leo na harusi ya leo, wapo watu watakuja wajaalikwa. Mshike jirani yako mkono, mwambie utakuja kusherehekea mafanikio yangu. Hajasikia vizuri. Mwambie sitakuita, lakini utajikuta kwenye sherehe ya mafanikio yangu.
Haleluya. Mwaminini Bwana, mwaminini Yehova, yeye aliyenituma, anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Wanaroga chini ya bahari, wanaotetewa na Yesu wanashangilia. Wanaroga kwenye miti yao, wanaotetewa na Bwana wanashangilia. Yeye anayetetewa na Bwana, wanaotetewa na Bwana. Kama unatetewa na Bwana simama juu. Kama unatetewa na Yesu simama juu. Kama unatetewa na Bwana simama juu. Oh, haleluya. Wanaotetea na Bwana, ikiwa watashindana na wewe, kama ni maji unawaambia mwaga tena. Ikiwa watasema hautamaliza, unawaambia rudia tena. Wanaotetewa na Bwana husema, oh, ikiwa wanakwambia mwisho wako umefika, unasema mimi ninatangulia, utanikuta Galilaya. Oh, wanaosema watu waliopita walishindwa, mwambie ili hekalu baada ya siku tatu nitalibomoa na kulijenga. Wanaosema kipi kizuri kitatoka Nazareti, waambie mtajua ya kwamba Wabembe nao Wasukuma, Waha nao ni matajiri, wana elimu. Oh, haleluya. Wanaotetewa na Yesu wanapoona watu wanatayarisha msiba, wanasherekea kuugua, oh, unawaambia ya kwamba kesho hamtanikuta kwenye kitanda hiki. Wanaotetewa na Bwana, oh, wakinuniwa, wakitoa salamu wakanuniwa, wanasema Yesu ni furaha yangu. Wanaotetewa na Bwana hata wakiachwa na familia nzima na kanisa nzima, wanasema Bwana ndiwe mchungaji wangu. Wanaotetewa na Bwana, oh, haleluya.
Amen.
Wapigwe, wakamatwe, wafungwe, watupwe, wazikwe, wasahaulike, waoze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Haleluya.
Pigwe, wakamatwe, wafungwe, wapigwe, wazikwe, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana umenichora
Haijulikani kama
na ijulikane.
Sema itajulikana leo. Mtetezi wangu yu hai. Kama bahari.
Haji, mwizi haji ila auwe na kuharibu. Unajua anachokifanya mwizi? Mwizi hana chake, kazi yake anahamisha. Kilikuwa dukani mwako anakipeleka anakokujua, kilikuwa shambani mwako anakipeleka anakojua, naye anawapa watu usiowajua. Ndio kazi ya mwizi. Kazi ya mwizi anakuja kuchukua. Nami ninarejesha kila kilichochukuliwa. Umechukuliwa ufahamu, umechukuliwa karama, umechukuliwa baraka, umechukuliwa nyota, umechukuliwa mali, umechukuliwa fedha. Yupo anayekutetea. Damu yake inamwagika kutoka Golgotha, ninaiona inamwagika. Tena mwizi huwa haridhiki. Ataingia kwenye duka lako, atachukua television, atachukua nguo, hataridhika. Vile atakavyoweza kubeba ndivyo atabeba. Halafu vingine unaweza ukashangaa hakuweza kuvibeba, anavitengeneza kwa moto. Ameiba alichoiba, lakini utashangaa mtu aliyemkuta pale amechinjwa wakati alishaiba. Kazi yake ni uharibifu. Nami ninanena kila uharibifu, uharibifu wa maisha ya watoto wako, kila uharibifu, uharibifu wa mali kama kwa Ayubu, mifugo, biashara, unatetewa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye aliyeiba arejeshe, hajalishi ni mizimu, roho za mauti na roho za wafu. Sema achia.
Achia.
Rudia tena, achia.
Achia.
Sema rudisha.
Rudisha.
Sema rudisha.
Rudisha.
Sema rudisha.
Rudisha.
Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaunena mwisho wa watu hawa kwa damu ya mwana-kondoo. Yeye aliyeiba ameiba mali, ameiba mifugo, ameiba ardhi, ameua kama alivyoua kwa Ayubu. Roho iliyotumwa, roho ya mauti, roho ya uharibifu, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, ni wakati wake wa kung'olewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mteteaji wangu yu hai. Hivyo Ayubu alimwambia mke wake, akawaambia marafiki zake, akawaambia watu na watoto waliokuwa wakiandamana wakicheka kuhusu maisha yake. Nami ninanena kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, yeye aliyechukuliwa afya yake, yeye aliyechukuliwa fahamu wake, akili yake, bahati yake, mikono yake, viganja vyake, visigino vyake, nyayo zake, akili zake, nguo zake, nywele zake, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Huo upepo unabadilishwa, huo upepo unabadilishwa. Ninauleta upepo, ni upepo wa magharibi, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Ninautuma moto, moto kutoka kiti cha enzi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ule umeme unaoshuka kutoka patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo unang'olewa mauti, ng'oka, uharibifu, ng'oka, wewe mauti, ng'oka, wewe uharibifu, ng'oka, wewe jini, ng'oka, subiani, ng'oka, kwa damu ya mwana-kondoo. Sherifa, achilia, waimara, achilia, achilia matumbo yao, tumbo la uzazi liachiliwe, achilia karama yao kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo. Rejesha mikono yao, mikono iliyoibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kuna mwanamke mmoja anatafutwa hapa. Ng'oka, unang'oka. Chapa inang'olewa. Chapa katika damu, chapa katika damu, chapa katika damu, chapa katika damu, chapa katika tumbo, chapa katika paji la uso. Kila nyota iliyoibiwa inarejeshwa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Hautatumikia kuzimu, hautatumikia kuzimu, hautatumikia kuzimu. Mizimu ya ukoo, mizimu ya mababu, kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Ule moto unakwenda, ule moto unakwenda kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Ninang'oa wang'oke, ninang'oa wang'oke, ninang'oa wang'oke, ninang'oa wang'oke, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya pepo, kwa damu ya mwana-kondoo, habe aachiliwe, habe aachiliwe, habe aachiliwe, habe aachiliwe, maisha yake yaachiliwe, elimu yake yaachiliwe, mikono yake yaachiliwe, kila roho ya mauti, kila roho ya uharibifu, kwa damu ya mwana-kondoo iliyoachiliwa kwa maisha yake inang'olewa, inang'olewa. Aachiliwe kijana huyo, habe aachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaona picha ya mwalimu. Mwite Leonisia, mwite Leonisia na mwite Sensitive waje, walimu wa Sunday school waje, alafu tutaona picha inamwelekea nani.
Wako wapi walimu wa Sunday school?
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe uliye Bwana, wewe peke yako utakasike kwa damu ya Mwana-Kondoo, mikono itakasike kwa damu ya Mwana-Kondoo, roho yako, nafsi yako na mwili wako kwa damu ya Mwana-Kondoo, miguu iliyochukuliwa, miguu yenye ganzi, miguu inayoumwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe magonjwa, achia kila mwili, achia kila mifupa, achia kila mwili, achia yeyuka magonjwa, achia kila mwili, achia kila mifupa, achia kila ganzi, achia wewe ganzi, yeyuka wewe ganzi, yeyuka kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo, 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 kwa moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Rejesha tumbo lake, rejesha tumbo lake, rejesha tumbo lake, tumbo la chini rejea, tumbo la juu rejea, tumbo la chini rejea, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila kilichoibiwa, watoto waliochukuliwa, watoto waliochukuliwa, tumbo lililohamishwa linarejesha, ninaweka uzima katika tumbo la chini, katika tumbo la juu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anjara njoo, anjara njoo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wana wale walioketi katika tumbo, alama ya majini na mapepo, kilichofunga mirija, kilichofunga tumbo, kwa damu ya Mwana-Kondoo kinaondolewa, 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 kinaondolewa. Na utuma moto, na achilia moto, na utuma moto unaoyeyusha, unaoyeyusha tumbo la chini, tumbo la juu, tumbo la uzazi, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Pokea kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nimetangaza mwisho wako tangu mwanzo kwa jina la Yesu Kristo. Majina ya ukoo, mizimu ya ukoo haina mamlaka juu yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maisha yako yafunguliwe, warejeshe kwa jina la Yesu kutoka katika miti yao na nyumba zao na dari zao, mahali walikochukua, mahali walikofunga, walikofunga sura yako, walikofunga sura yako, walikochukua kipawa chako, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Hiyo nyota irejeshwe, hiyo nyota irejeshwe, wakamatwe, wakamatwe, wakamatwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakamatwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakamatwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wakamatwe kwa damu ya Yesu. Rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha nyota, rejesha akili, rejesha nyota, rejesha akili, rejesha nyota, rejesha akili, rejesha nyota, rejesha akili. Ule moto unawaka, moto wa damu ya Mwana-Kondoo. Skora achiliwe, ninakutoa walio madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, kwenye ngome zao, kwa jina la Yesu. Ninaweka chapa na alama ya kwamba ninautangaza mwisho wako, mtetezi wako yu hai, yu hai kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ile ndoto itatimia. Funguka, efata, funguka, efata, uzao wako ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lako lifunguliwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Waliokuzika wanazikwa wao, wanaingia kwenye mashimo, wanaingia kwenye makaburi. Ninaunena mwisho wako, njoo toka kwenye makaburi yao, kwenye madaraja yao, kwa jina la Yesu, wewe na watoto wako, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Yeye aliyepanda mauti na uharibifu, yeye aliyepanda roho ya kushindwa anang'oka. Ninasema na wewe ng'oka, ninasema na wewe ng'oka,
ninasema na wewe roho ya uharibifu, wewe uharibifu, wewe mauti, wewe uharibifu, wewe mauti, wewe uharibifu, wewe mauti, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto. Ninaachilia utukufu wa sura ya Yehova, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Bwana. Wanakamatwa kule Kasoro, wanakamatwa kule Kigamboni, wanakamatwa Dar es Salaam, Morogoro hawataketi, wala Pwani hawataketi. Ninakwenda kwa madhabahu zao, wanang'olewa uchawi wao na hirizi zilizowekwa katika mwili wako, chakula cha kichawi na kipepo ulichorishwa katika ndoto unakitapika. Imeandikwa, amemeza mali ataitapika, Bwana ataitoa mwake, Bwana ataitoa tumboni mwake. Walimeza mali za Ayubu wakaitapika, nami ninakutapisha kwa jina la Yesu. Kichefuchefu, kichefuchefu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo
ninaamuru uachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Na utangaza mwisho wako tangu mwanzo,
mwisho wako tangu mwanzo. Umeme, umeme, umeme kutoka katika kiti cha enzi unawaka, unaongoza, unaharibu, unatekeleza kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Nimewekwa kung'oa, nimewekwa kuharibu, nimewekwa kung'oa, nimewekwa kubomoa, nimewekwa kuharibu kila madhabahu za giza. Njoo toka kwa madaraja yao, njoo toka kuzimu, njoo toka mtoni, njoo toka msituni, njoo toka kwa mashimo yao, njoo toka kwa magereza, njoo toka kwa makaburi. Ninawasha moto, ninawasha moto, tunguru ungua, uchawi ungua. Wewe jini, wewe jini uliyemfunika kwa nguvu na uwezo wa damu ya Kondoo, ng'oka, nyoka, ng'oka, simba, ng'oka, jini simba, jini nyoka, jini Nyoka kwa jina la Yesu, ng'oka unang'olewa, ng'oka unang'olewa. Kila kiapo, kila kiapo, kila agano, agano la mauti kwa jina la Yesu Kristo linang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Neema afunguliwe, Neema abarikiwe. Kutoka umri huu atakuwa kiroho, atakuwa kimwili. Hakuna atakayemzuia mtoto huyu. Ninaweka alama juu yake kwa damu ya mwana-kondoo. Ufunguliwe maisha yako.
Roho ya kukataliwa inang'olewa. Vazi chafu la kipepo linavuliwa, linavuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kesho ya ungua, vazi la kishawi, vazi la kipepo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Rejesha miguu ya Mariamu, rejesha na kwenda mahali ambako Yesu amemweka kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila madhabahu na nguvu za giza anguka, zinaanguka. Imeandikwa, lakini yatakutanayo, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wote wachawi na waganga wa siri watakaokusanyana wataanguka kwa ajili yako na uzao wako kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Tuliagana uondoke, tuliagana usirudi. Nami naachilia utukufu wa sura ya Bwana. Ni mimi aliyenituma Yesu. Unangoja nini? Unangoja nini?
Unangoja nini? Wewe mauti, wewe mzimu, unangoja nini? Wewe roho ya wafu, unangoja nini? Wafu hawaishi kwa walio hai, mizimu haishi kwa walio hai. Ninakung'oa kwa upanga, ninakung'oa kwa upanga.
Mlete aniangalie huyo.
Ninakung'oa kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye milima yao, kwenye makaburi yao, walikozikwa, walikotoka, wanatumwa na shetani, wanatumwa kuzimu, kwenye milima yao, kwenye mabonde yao, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo, kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Sema ng'oka, ng'oa mizimu, roho ya mababu, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Niangalie tu. Inahitaji aachiliwe akili yake, kipawa chake, elimu yake, nyota yake irejeshwe. Amenituma Yesu, hakunituma mwingine, akombolewe. Ninanena sasa, ninanena sasa, ninaachilia utukufu wa sura ya Bwana, utukufu wa sura ya Mungu,
utukufu wa sura ya Yesu, utukufu wa sura ya Bwana. Ni umeme, ni umeme, ni umeme, catch fire, ni umeme, achia sura, ni umeme, achia sura, ni umeme, achia akili, ni umeme, achia nyota, ni umeme, achia sura, ni umeme, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota. Muliko ninakwenda, milango hainizuii, bahari hainizuii, mito hainizuii, radi hainizuii. Mimi ni rungu na silaha ya Bwana ya maangamizi. Kwa nguvu na uweza ninamfufua kutoka katika wafu kwa jina la Yesu. Ninamtoa kwenye makaburi, ninamtoa kwenye majeneza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Njoo mauti, ng'oka, mauti, ng'oka, uharibifu, ng'oka, mauti, ng'oka, tumboni, ng'oka, mauti, ng'oka, tumboni, ng'oka, achia mauti, uharibifu, achia, rejesha, rejesha. Imeandikwa, watu walioibiwa na kutekwa wamenaswa, wamekuwa mawindo, hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Rudisha sura yake,
rudisha sura, rudisha akili, rudisha akili, awe daktari, rudisha akili, awe profesa. Hii akili haitatumika kuzimu, haitatumika kuzimu.
Nakataa kwa jina la Yesu akombolewe. Yeye ndiye baraka ya ukoo, yeye ndiye anayeondoa laana. Umemshikilia kuzimu, ninakupiga kwa umeme, ninakupiga kwa moto, umeme utokao patakatifu pa mbinguni, ungua, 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 ungua. Rejesha akili yake, rejesha nyota yake, rejesha udaktari wake, rejesha profesa wake. Utatumia akili yake kuzimu. Amenituma Bwana wa majeshi kwa jina la Yesu. Sema akombolewe, sema arejeshewe, sema akombolewe, sema arejeshewe kwa moto la, kwa moto la. Sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo.
Endelea, endelea. Asipotoka najua toka nitamrudia. Sema nyo, sema ngoa, arudishe nyota. Mwambie arudishe akili, mwambie arudishe udaktari, arudishe profesa.
Yehova ni alibariki jina lako kwa ajili ya Justina.
Uchawi, roho za mauti, roho za kiganga, mizimu ya ukoo haina mamlaka.
Anaachiliwa akili yake na ufahamu wake, maisha yake yanaachiliwa. Ninaunena mwisho wake tangu leo, tangu sasa. Nimenena mtetezi wake yu hai.
Majini, majini, wanawake, wanaopigana
Mapepo, mashetani, wanaume juu ya hatima, kuzuia hatima yake, wanang'olewa, wanang'olewa kwa damu ya Yesu, wanang'olewa. Justina njoo,
Justina njoo, Justina njoo, Justina njoo, Justina njoo, Justina njoo, Justina njoo, Justina njoo. Pita katikati yao, pita kwenye makaburi, toka kwenye majeneza, pita katikati yao, toka kwenye majeneza, kwa moto ulao ninakuita njoo. Yesu amenituma, amenipa funguo,
ninamtuma malaika wa Mungu, yule malaika wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Justina njoo, njoo, njoo. Ule mwali unakwenda, mwali wa utukufu wa Bwana, ule moto unakwenda, ule moto ulao, ule moto ulao, ninapita katikati yao, majini na mapepo, Iona, Subiani, Makata, anakombolewa, anatoka kwenye mashimo yao, anatoka kwenye majeneza yao, kwa jina la Yesu. Fufuka, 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 kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nani anayepigana vita? Oh, Bwana akawaambia wasiangalie bahari ya Shamu, wasonge mbele, waende mbele, askari, majini, mapepo, Farao wa Misri, wapanda farasi hawatawaona tena.
Narudisha maisha yako, narudisha mume wako, namuita mchumba wako, namuita mume wako, yeye aliyeingia katikati ya maisha yako akayaharibu, anaharibiwa. Ile chapa ya mauti uliyopewa inaondolewa. Naomi aachiliwe, Naomi afunguliwe, Naomi aachiliwe, Naomi afunguliwe, Naomi aachiliwe, Naomi afunguliwe,
Naamuru afunguliwe, naamuru achiliwe, naamuru afunguliwe, naamuru achiliwe. Anatoka kwenye dari za kipepo na kichawi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karama iliyofukiwa, karama iliyoibiwa, karama iliyofukiwa, karama iliyoibiwa inaondolewa kutoka kuzimu kwa makaburi yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninamuita Bwana, yeye aliyenituma anarejesha kila miaka iliyoliwa na nzige, tunutu na kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea
yeye aliyetayarishwa kwa ajili yako. Ninaondoa chapa katika viganja vya mikono yako, chapa za mauti, chapa za
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.